We overpromised.
Ladies and gentlemen, siku ya leo William Ruto ameaccept the fact that he overpromised Kenyans, right? And that is why Wakenya wengi wanasema kwamba Ruto ni rais ambaye ni mwongo. Why am I talking about that? Kuna uoga mkubwa sana ambao tayari umempiga William Ruto siku ya leo, kukiwa na third cabinet retreat ambayo ilikuwa imefanyika kule Karen. William Ruto amehutubia wale macabinet ambao walikuwepo pale, na baadhi ya vitu ambavyo wamezungumzia ni kazi ambayo anafaa kufanyia Wakenya ama baadhi ya vitu ambavyo alipromise kwamba atafanyia Wakenya. Lakini licha na hiyo, pia William Ruto amezungumzia ku overpromise Wakenya vitu ambavyo Wakenya wanasema kwamba hajatimiza. Right now we are talking about this kwa sababu hata juzi wakati Ruto alikuwa anazungumza kwenye press alikuwa amesema kwamba hawezi kuwa threatened na kelele za watu. Yeye kitu ambacho anataka kufanya ni kazi, lakini ukisikia vile Ruto anaongea sasa hivi ana uoga mkubwa sana kwenye sauti yake.
I have no intention whatsoever on escaping any of the commitments we made.
Naam, ladies and gentlemen, kando na hiyo kitu ambacho pia imefanyika that I want us to talk about ni kwamba vijana wameamua wakasema kwamba sisi ni watu ambao tayari tumeandamana kwa sababu ya mapolisi, tumeandamana kwa wale viongozi ambao hawafanyi kazi, but now right now the biggest target ni William Ruto, ambaye wakati William Ruto alikuwa anatoka kule State House akienda Karen, mahali ambapo alikuwa anafaa kuhutubia kufanya hotuba ambayo alikuwa na macabinet, kuna kundi la watu ambao target kubwa ilikuwa ni William Ruto, lakini kwa bahati tuseme military took over na hakuna kitu ambacho kilifanyika na William Ruto made it mpaka hii meeting ikafanyika. Lakini baada ya hapo kuna pia kundi ya vijana ambao wamefanya press na wakasema kwamba kitu kikubwa ambacho wao wanataka kufanya ni ku make sure kwamba tarehe 25 wameandamana and itakuwa very peaceful. Na walikuwa watu wengi, kulikuwa na wamama, kulikuwa na wababa pale ambao pia wamezungumza on the same press conference ambayo imefanyika wakiongozwa na Boniface Mwangi. Naomba usikilize, then we come back.
And we have promised Kenyans that we are going to be in the streets on 25th of June to mark 1 year. And I want to assure Kenyans that they will be safe. There will be no thuggery, there will be no mugging, there will be no looting. We shall protect our country, our city, our citizens as we go to parliament. Msiogope, hawa goons wa Sakaja na polisi kama wanataka kupigana wakuje tu. But we are saying on Wednesday it's a peaceful march and we shall ensure that everyone is safe. We're giving you a guarantee. Last year, we had a concert at Uhuru Park. And we told the police not to show up. Come here, police wakae nje wote and ensure that everyone came for the concert was safe. So I want to give Kenyans an assurance that on Wednesday, across the country, with Rex Mom is here and other mothers who lost their sons, we are going to parliament to present a petition, and we're telling Kenyans we are going to be safe. Don't allow some small, small drunk thugs sent by the governor and the president to intimidate you. Nah, we are more peaceful, peace-loving Kenyans than those small, small goons. So my assurance to all Kenyans, if you come to the streets on Wednesday, you are going to be safe. We shall be there. And guess what? I'm coming with my kids. Come with your kids. Those streets belong to us. Tutakuwa kwa barabara na watoto wetu, tukienda kumbuka wale ambao tulipoteza. Tuonane Wednesday kwa streets. Viva. Viva. Yes.
Now, ladies and gentlemen, siku ya leo kuna baadhi ya vitu nataka nizungumzie, lakini kitu kikubwa ambacho nataka tu discuss ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikafanya Ruto kukuwa one term president. Yaani nataka tuzungumzie baadhi ya vitu ambavyo kiukweli ukiangalia utaona vizuri kwamba zitamzuia William Ruto kwa kiwango kikubwa sana kupata hiyo nafasi ya kukuwa rais wa nchi. Lakini kabla tufike hapo, nichukue nafasi hii kukuambia asante kwa kukuwa member of this YouTube channel, na pia najua you're in good health, na kila siku ni juhudi yangu kujua kwamba uko salama. Now ladies and gentlemen, naomba unipe support yako kwa kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia kama tayari umesubscribe, niseme asante kwa sababu hiyo ni support kubwa ambayo umenipatia. Now ladies and gentlemen, kuna mtoto ambaye tumekuwa tukimsupport kwa majina anaitwa Lucy. Lucy ni mtoto wa 20 years, lakini at the same time Lucy sasa hivi yuko nyumbani kwa sababu ya kukosa school fee. Naomba usikie story yake then we come back.
People. My name is Lucy Awor, a second year student at Mount Kenya University. I'm currently at home due to lack of fees. My mom is jobless and a single mom. She's unable to raise my school fees. I was requesting if any help will be accorded to me. I will highly appreciate and be able to continue with my studies. Thank you so much. God bless you.
Now, ladies and gentlemen, mimi nilikuwa naomba kwamba tunaweza tukafanya challenge ya 200 Kenyan shillings ili Lucy arudi shule. Mamake ni single mother, mahali alikuwa anafanya kazi, kwa bahati mbaya kazi iliisha, alifutwa na sasa hivi she's struggling, hawezi kusaidia mtoto kwenda shule. Kwa hiyo alituomba kama familia kwa unyenyekevu tu tumsaidie mtoto wake aende shule. Kwa hiyo nilikuwa naomba tufanye challenge ya 200 Kenyan shillings kwa hiyo namba ambayo iko hapo ili tumsaidie Lucy aende shule. Now, ladies and gentlemen, let's talk about Kenyan politics. Let's talk about William Ruto. We've seen everything that is going on in this country. Jana tumezungumzia police brutality and whatever Sakaja alikuwa amefanya kule Nairobi CBD kuleta goons na kufanya vitu kama hivyo. The statement that he issued on his social media platform akijaribu kujitenga na ile kauli ambayo watu walikuwa wanasema kwamba alileta goons pale. Vitu vingi vimezungumziwa. Now, ladies and gentlemen, William Ruto sasa hivi inaonekana kwamba amepanic kiukubwa sana, na reason ya kwanza ambayo inafanya William Ruto anakuwa na uoga na kupanic ni broad-based deal ambayo walikuwa wamesign na watu wa ODM. Now, why am I talking about the broad-based deal ambayo walikuwa wamesign na watu wa ODM? Sasa hivi as we speaking, inaonekana kwamba hali ya broad-based deal ama broad-based government haiko salama, kwa sababu ni kwa muda sana tujamwona mtu kama Raila Odinga akicomment ama akizungumzia serikali hii na vitu ambavyo vinaendelea. Watu wametaka kujua Raila Amolo Odinga ataongea kitu gani, lakini I will take you back na nikukumbushe kwamba Raila Amolo Odinga alishazungumza na akasema kwamba Sifuna ambaye ni seneta wa Nairobi akizungumza, yeye amezungumza. Juzi tumemwona Sifuna akisema hadharani kwamba ile agreement ambayo walifanya na broad-based, ya broad-based government, the MOU ambayo walisign ni kitu ambacho sasa hivi haina maana, kwa sababu vile vitu vyote ambavyo walizungumzia na wakaagree, William Ruto hafanyi na serikali yake. Right now, hii situation inampa William Ruto pressure, na sasa hivi ni mtu ambaye ameanza kupanic kwa sababu wakati Raila Amolo Odinga amenyamaza na mtu kama Sifuna ndo anazungumza, we never know, hatuwezi tukajua kwamba Raila Amolo Odinga anafikiria nini, kwa sababu tumezoea Raila ni mtu mwenye at the last minute anaweza kaamka na akasema chochote na vitu vikabadilika. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambayo kinafanya William Ruto ana panic ni kupoteza relationship yake na watu wa ODM. Mliona Wanga akizungumza the other day kwa sababu ya position ambayo bwana yake alikuwa ameapply, alikuwa anataka, lakini kwa bahati mbaya it was gazetted kwamba nafasi hiyo hawezi kapata, kitu ambacho kilituma hasira kwa Gladys Wanga na kupost na kukashifu serikali hii ambayo inasemekana wao wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo it's very clear sasa hivi kwamba in Ruto's camp kuna panic, kuna uoga ambao tayari ushaingia kule ndani, kwa sababu ni kama broad-based government wanataka kujitenga. Kitu cha pili ambacho nataka pia tuzungumzie kiundani ni mambo ya security, alright? William Ruto akiketi chini akiangalia security, this is something that even international communities wamezungumzia. Tuliona kama UK walicomment the other day, last month pia tuliona ile news ambayo ilitoka BBC wakizungumzia blood government, right? Now, hivi ni vitu ambavyo William Ruto hawezi akarekebisha. These are things that he cannot correct. Hizi ni vitu ambazo watu wameona, hizi ni vitu ambavyo bado vinaendelea, mapolice brutality day in day out. And now watu wametarget 25th of this month. Ruto hawezi akanyenyekea kuomba msamaha ama kuzungumza na Gen Z ili waache, and the same thing is going to happen the moment hawa vijana watakuwa wameingia kwa streets. Mimi najua mapolisi watakuwa wanawatackle, alright? Now the third thing ni tribalism. Baadhi ya watu ambao William Ruto ameweka kwenye vitengo vya maana nchini Kenya ni watu ambao wanatoka huko kwao, na hichi ni kitu ambacho niliona Gachagua akizungumzia. Pia kuna kipindi viongozi wengine walikuwa wanazungumzia the same thing. These are things that Ruto anafanya intentionally kama anajua na Wakenya wanaziangalia kiundani. Ladies and gentlemen, kwa retreat ya leo, the third cabinet retreat ya leo ambayo imefanyika kule Karen, William Ruto amezungumza na ameongea kuhusu mambo ya kuoverpromise wa Kenya, na pia amezungumzia mambo mengine na akasema kwamba watu wanamwambia kwamba akirudi second term ndo atamaliza kazi yake. Tayari William Ruto anajua kwamba amefanya makosa mengi, kuna baadhi ya vitu ambavyo hajafanya, lakini pia anafikiria kwamba akipata hiyo nafasi ya kurudi the second term ndo atakuwa anafanya vitu vingine. Now Yeye unajua ni mtu ukimwangalia Ruto vizuri akizungumza, ni mtu ambaye huwa hakubali makosa. Hata the way anaongea ni mtu ambaye he wants to be right kila siku, and that is why kwa statement ambayo amezungumzia leo amesema kwamba there is no need kwamba asubiri mpaka second term ndo afanye hivyo kazi. Kama kazi ni kubwa anafaa kuzimaliza second term, akipata atakuwa anafanya mambo mengine. Lakini akizungumzia vitu hivi unaona ni kama ni mtu ambaye kiukweli haoni kama mbele ni kuzuri, of which anaweza kuwa na mipango zake na vitu ambavyo anafaa kufanya, vitu kama hivyo, that is very okay. Lakini nataka pia uchukue muda usikize speech hii ambayo aliongea na hivi vitu ambavyo alisema, and we come back.
I have no intention whatsoever on escaping any of the commitments we made. We intend to keep them because that is how we are going to transform Kenya. That's how we are going to transform this nation. And I am committed 100% to the transformation of this nation. And I want to persuade you as my team, the government of Kenya team, for us to know that there is no two ways about this. It has to be done because Kenya has to change. We have waited for far too long. We have prevaricated for far too long. We have postponed the things that we could do for far too long. We have been timid about what needs to be done in Kenya. I have even had occasion people telling me, oh, you know, you have picked up too many things. Especially the difficult ones. You would have waited for your second term, right? And then you ask yourself, why waste the nation's time waiting for a second term merely because you are working on difficult things? Why don't you finish the difficult things now? You know? If there is a second term, there is plenty of things to be done. And if it can be done in 5 years, why do you want to do it in 10 years? Are we together? And that is how we haven't made progress as a nation. Because we make decisions not on the basis of how we know that they are right, but we make decisions on the basis of how is it convenient for me to remain politically relevant. And in there, we lose the momentum to do the right things. The country loses time on things that can be done now as we wait for tomorrow. Our focus is not the next election. Our focus is the transformation of Kenya. Let me repeat it. We must do what we must do, as so long as it is in the exercise of transforming our nation. The next election notwithstanding. Are we together? Yes. The next election is not our focus. If there is a focus, let it be the transformation, the foundation we are laying so that the next generation can be different. This administration was elected on a platform of transformation, reform, and doing things differently. The accusation I often get is that we overpromised. That is the accusation I often get, that we overpromised.
But I want to tell you that we did not overpromise. We promised what is doable. And shortly, because it is documented in our manifesto, all the commitments we made to the people of Kenya are documented in the manifesto. And I am very clear in my mind that we will be able to deliver on that manifesto successfully to be able to earn the correct marks.
Now, ladies and gentlemen, kuna mtu nilimwona akizungumza akisema kwamba kama kuna makosa ambayo William Ruto alifanya kikubwa zaidi ni kumimpeach Gachagua. Unajua, mimi ni mtu ambaye nimemfuatilia sana Wamunyoro kwa makini na nimemfuatilia the pattern as which Wamunyoro huwa anafanya siasa yake. Na sasa hivi ukiangalia kwa makini ametulia. Ametulia kwa sababu anajua ile vita ambayo amekuwa akipigana sasa hivi wananchi ndo wanaipiga. Ile vita imerudi kwa wananchi, na vile vitu ambavyo ameshinda akizungumzia sasa hivi kuna watu ambao wanaziona. Now it's true watu wakizungumza na kusema kwamba kama kuna makosa ambayo William Ruto alifanya ambayo inaweza ikamharibia siasa kwa kiwango kikubwa ni kumimpeach Gachagua. Ni kwa sababu Gachagua ni mtu ambaye amekuwa akimtackle William Ruto kila siku na anamtackle na vile vitu ambavyo at the end of the day tunaziona zinafanyika kama mambo ya security, yeye kuzungumza amesema kila siku alimkataza William Ruto mambo ya abduction, extrajudicial killings na vitu kama hivyo. Hadharani sasa hivi tunaziona hizi ni vitu ambavyo tunaziona, na cha ajabu nimeona kwamba wale mapolisi ambao walishuti yule kijana wamepelekwa kotini, na nikajiuliza swali, ni kwa sababu gani wako arraigned in court? Na kwa wakikuwa arraigned in court ni ile wanaenda kusomewa mashtaka na pia kujua kwamba kama ni kufungwa wanafungwa kwa muda gani. Kuna moja kati ya wale ma lawyers ambao walikuwa wanataka kutetea yule polisi na kusema ilikuwa ni bahati mbaya, lakini kiuzuri ni kwamba amekuwa stormed na ma-Gen Z na ame retreat, amesema kwamba yeye hataki kuhusika nao. Inaonekana sasa hivi sehemu tumefika, wananchi ndo wanaongoza nchi, sio Ruto tena. Yaani wananchi ndo wanafanya uamuzi. Unajua, kama ni mtu ambaye kiukweli anapenda nchi yake, as much as wale watu ambao wako kwenye hizo docket za security and stuff watasema kwamba Rais William Ruto anaingia kwenye kazi zao, but nafikiri kuna vitu ambavyo vikifanyika, hata rais ana ile mamlaka ama sheria ya kusema kwamba hawa watu ambao wamefanya hichi kitendo ni watu ambao wanafaa kukamatwa na kushikwa na kufungwa jela even for life, kwa ile ni kitu ambacho kimeonekana, lakini amenyamaza. Watu walikuwa na expect azungumze, lakini amenyamaza. Hizi ni vitu ambavyo vinafanya watu wanaanza kufikiria kwamba Ruto is incompetent kwa kazi yake. Kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanataka kumsikia sauti ya kiongozi, watu wanataka kumsikia akizungumza, akisema ni kitu gani ambacho kinaendelea. That is very normal. Kama wewe ni kiongozi, tuna expect uzungumze. Lakini kando na hiyo, ladies and gentlemen, tuangalie zile kazi ambazo William Ruto alisema atapeana kwa vijana. Nimeona watu wa university wakicomplain wakisema kwamba zile kazi ambazo ziko ni za affordable housing na hawa ni watu ambao ni graduates. Kwa hiyo wanasema kwamba sisi kama graduates unataka tuende kwa mjengo pale, tunaanza kuargue na maforeman na vitu kama hivyo, unafaa kucreatia industrialization ili sisi pia tukuwe na kazi. Sio lazima sisi ambao watu ambao tulitumia pesa kwenda shule kusoma na tuko na vyeti, at the end of the day pia tukuwe tunafanya hivi kazi. Ye sawa umecreate, lakini hizo kazi umezicreatia wale watu ambao kidogo walishindwa kwenda shule na wanaweza wakafanya hivi kazi, lakini sio sisi. Now, ukiona vijana wanazungumzia vitu kama hivi, kuna percentage kubwa kwamba hata ikifika wakati ambapo watataka kumpigia Ruto kura, kitu ambacho kiko kwenye akili yao ni huyu ni one time, we won't do it. Hakuna mahali utatudanganya kwamba tunaenda tunafanya vitu kama hivi, they won't do it. Now, ladies and gentlemen, kuna vitu vingi ambavyo vinafanya Ruto anaonekana mtu rahisi sana kutoka kwenye hicho kiti. Angalia kabineti yake, kama ni broad based government ndo alikuwa anategemea kwa kiwango kikubwa. Nao hiyo broad based government sasa hivi imesimama na miguu moja, watu hawajui kwamba itaenda sehemu gani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanya Ruto ana panic sasa hivi, na ukimuona akizungumza, ukimwangalia body language kwa makini, Ruto ni mtu ambaye sasa hivi anauoga. Speech zake nyingi ambazo anatoa sasa hivi ni za kucomplain na kublame wale watu wengine ambao Wanampinga instead ya kuambia Wakenya kile kitu ambacho wanafaa kuwafanyia. Now, ladies and gentlemen, I just want to say that kwa issue hii ya leo ambayo imefanyika kule Karen imenionyesha kwamba William Ruto ni kiongozi wa aina gani, lakini pia naamini wewe imekuonyesha William Ruto ni kiongozi wa aina gani. Nikupe nafasi hii kwenye comment section kwa vitu ambavyo tumezungumzia, uniambie wewe unafikiria nini? Why do you think Ruto amepanic? Mbona unafikiria Ruto amekuwa mwoga? As time goes by anakuwa weak. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea na he can't even comment. Now, vijana sasa hivi wana hasira. Vijana wa Gen Z tukiwazungumzia wamekuwa wakipigana vita na watu wengine most of the time. Wanaingia pale town, nafasi ambayo wanapata ni mapolisi. Tuseme mwaka jana walipata nafasi mpaka wakaingia pale kule parliament, lakini hata walipofika parliament hawakupata mtu ambaye tunaweza tukasema kwamba huyu ni mtu ambaye maGen Z wamekuwa wakimtaka, lakini wakati ambapo walikuwa wamepanga kwenda State House walizuiliwa. Lakini sasa hivi target inaonekana ni William Ruto. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho kinasemekana kwamba sasa hivi target ni William Ruto. Now on 25th vijana wameinsist na wakasema kwamba wanaenda kwa street, na sio vijana peke yake. Nimeona kuna wamama kwenye ile press, nimeona kuna wababa kwenye ile press, na pia wamesema kwamba wataenda na watoto wao, kila mtu atabeba mtoto wake, wataenda mpaka kule bungeni, wataenda kupresent motion yao, wanataka haki itendeke kwa wale vijana ambao tuliwapoteza. Hivi wewe maoni yako ni gani? Unaonaje? What do you think is going to happen on 25th, being that mapolisi pia sasa hivi wameangalia watu hivi, na pia gavana wa Nairobi pia ni mtu ambaye sasa hivi amekuwa gaidi, niseme hivyo, ni mtu ambaye sasa hivi amekuwa gaidi. Tell me what you think on the comment section, ladies and gentlemen. But for now, let me say thank you very much for being a member of Madini Classic. I want to say bye-bye. Let's meet on the next episode of the day.